Mkuu wa timu ya Manchester City Pep Guardiola amethibitisha kuwa mchezaji wake Kevin De Bruyne ataukosa mchezo dhidi ya watani wao wa jadi Manchester United utakaopigwa kesho. Katika maneno yake, kocha huyo amesema mshambuliaji huyo raia wa Ubelgiji ataukosa mchezo huo kutokana na jeraha la mguu linalomsumbua alilopata wakati wa mechi dhidi ya Southampton uliomalizika kwa sare ya bao 1-1. Kutokana na hilo, kocha huyo amedai kulazimika kutumia sesheni yake ya mazoezi leo kupata mbadala mwafaka kwa ajili ya nafasi ya De Bruyne. Manchester City itakuwa ugenini kuumana na Manchester United katika mchezo wa kombe la ligi linalohusisha timu zote za soka za madaraja mbalimbali nchini Uingereza. Pazia la msimu mpya wa mwaka 2016 mwaka 2017 wa ligi ya kikapu nchini Marekani linatarajiwa kufunguliwa usiku huu kwa jumla ya mechi tatu zitakazopigwa kwenye majimbo matatu tofauti nchini humo. Mechi inayotarajiwa kuvuta hisia za mashabiki wengi wa kikapu duniani ni mchezo utakaopigwa baina ya Golden State Warriors na San Antonio Spurs, mchezo ambao unatarajiwa kuhusisha nyota wengi wa kikapu nchini humo watakaounda vikosi vya timu hizo. Kikosi cha Golden State kinaundwa na nyota wenye rekodi za kikapu wakiwemo Stephen Curry aliyeibuka mshindi wa tuzo ya kuwa mvunja rekodi bora msimu uliopita, Klay Thompson aliyeibuka mtoa usaidizi bora yani assist kwenye mechi za msimu uliopita. Mchezaji mwingine ambaye ameongeza msisimko kwa mashabiki wa timu ya Golden State Warriors anayetarajiwa kufanya makubwa katika timu hiyo ni Kevin Durant aliyehamia katika timu hiyo akitokea timu ya Oklahoma City Thunders aliyoitumikia kwa mafanikio makubwa. Mechi nyingine itakayopigwa mjini Cleveland katika jimbo la Ohio ambapo mabingwa watetezi Cleveland Cavaliers wataumana na New York Knicks.